يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana siku ya leo ya Ijumaa katika utangulizi wa khutba ambayo tutaisoma kwa Kiarabu, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametufaradhia tuwe tukikutana katika nyumba za Mwenyezi Mungu kabla ya swala, tukikumbushana, tukiamrishana, tukikatazana katika yale tuliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na katika yale tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, na mvua zinazonyesha Mwenyezi Mungu ajalie ziwe mvua za kheri. Allahumma hawalaina wala alaina, kama dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziwe ni mvua ambazo zitasababisha kheri, hazitosababisha kuvunjikiwa na majumba. Ndugu zangu Waislamu, shahadatu tazkiya, shahada ya kumtakasa mtu, kwa Kiingereza kama sikosei ni ile mnayoita Recommendation letter, nafikiri lugha kama hii. Hii ni shahada inayozingatiwa katika ulimwengu. Ukienda jamia au university kutaka kusoma, katika jumla ya karatasi utakazopeleka utaambiwa kwatakikana shahada ya tazkia, ya kukutakasa. Kuna baadhi ya ofisi ukiapply kazi, ukienda kuapply kazi haswa hizi za security hizi, ikiwa ni Muislamu ataambiwa alete shahada ya imam yoyote, na ikiwa ni Mkristo ataambiwa aende kanisa ambalo yuabudu apewe barua kasisi au pasta kuthibitisha ya kuwa yuamtambua. Na ikiwa ni Muislamu, imam, sheikh, ustadh aandike barua ya kuthibitisha kuwa huyu yajulikana, tabia yake ni 1, 2, 3. Na kila hii barua ya tazkia, kila ikiandikwa na mtu anayejulikana zaidi huwa ina uzito zaidi. Ile kampuni iliyokwambia lete barua ya tazkia, ikiwa barua ile utapata mtu anayejulikana na ile kampuni iliyokutuma, yule mtu akakuandikia barua yeye, ukiipeleka ile barua kule hupata uzito zaidi, kwa sababu wanasoma barua ya tazkia ya mtu wanayemjua. Kwa hivyo wewe kupata kazi inakuwa ni wepesi zaidi na ni rahisi zaidi. Na ikiwa aliyekuandikia barua ni mtu hajulikani, barua ile maadamu ni ya tazkia itakuwa na uzito, lakini huwezi kulinganisha uzito wa barua ile ya mtu asiyejulikana ukailinganisha na barua ya tazkia ya mtu anayejulikana. Hii ni mifano ya dunia, nimependa nianze nayo kwa sababu yatupitia kwenye maisha. Alhamdulillah, twaziandika kila siku barua za baadhi ya watu ambao wamekwenda kuomba makazi na kule kazini wameambiwa mpaka ulete barua ya imamu, barua ya ustadhi. Watu huja tukawaandikia barua. Alhamdulillah, na dhana yetu, imani yetu ni kuwa tukiwaandikia barua zile kazi hupata. Suali langu ndugu zangu ni hili: je, ikiwa atakayekufanyia tazkia ni Mwenyezi Mungu, tazkia hiyo itakuwa iko namna gani? Tumetangulia kusema tazkia, barua. Tuseme mimi Muhammad Ali, kampuni ambayo waenda ni kampuni ambayo mimi nimeamiliana nayo, labda niliwahi kufanya kazi na wao, wananijua, wananiheshimu. Ile barua mimi nikikuandikia kuwa mimi namtambua huyu ni kijana amezaliwa mwaka fulani, tabia yake mzuri, mashallah, hatoki msikitini, ni mtu ambaye anapenda kazi yake, anapenda ibada. Nikiandika ile barua na waomba mumkubalie, mumpe kazi, kwa kuwa wao wanijua mimi, tumesema ile shahada itapata uzito. Je, ikiwa hii shahada yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafikiria itakuwa na uzito kiasi gani? Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam shahadatu tazkia yake, wachilia mbali za walioko ardhini, shahadatu tazkia ya Mtume ilitoka mbinguni mwenyewe Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Hakuna shahadatu tazkia itakayoandikwa na mtu yoyote itakayozidi shahada ya Mwenyezi Mungu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Na ndiyo Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoulizwa kuhusu Mtume na Abu Darda, Abu Darda amwambia Mama Aisha, tueleze tabia ya Mtume ilikuwa namna gani? Shahada ya Mama Aisha, shahada tazkia ya Mama Aisha kwa Mtume ni ile hadithi maarufu, kana khuluquhul Qur'an. Tabia ya Mtume yote ilikuwa ni Qur'an. Akitembea ni Qur'an, akizungumza ni Qur'an, akiketi kula ni Qur'an. Tofauti wanasema Mtume alikuwa ni Qur'anun yamshi, Mtume ni Qur'ani inayotembea, na hii Qur'ani tunayoisoma ni Qur'anun la yamshi. Tukiuchukua msahafu tukiuweka hapa kwenye mimbar, kesho tukija tutaukuta hapa hapa, maadamu hakuna aliyeugurisha hauguri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana Qur'anan yamshi ala wajhi al-ard, alikuwa Mtume ni Qur'ani iwatembea katika ardhi hii, lakini shahadatu tazkia yake imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shahadatu tazkia ikitoka kwa watu walio karibu na wewe huwa ina uzito zaidi. Mkeo ndani ya nyumba ambaye yuwaishi na wewe, azijua hasira zako, aujua upole wako, ajua jeuri zako, ajua ufidhuli wako, ajua uzungumzaji wako. Mke anapofikia daraja ya kukufanyia shahadatu tazkia, ni kuonyesha wewe ni mtu mzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku alipotumilizwa, alipoingia nyumbani, yarjufu fuaduhu, Mtume watetemeka, asema zammiluni zammiluni, nifinikeni nifinikeni. Mama Khadija akamfinika Mtume, kisha akamuuliza Mtume, una nini, una nini ya Muhammad? Mtume akamwambia jaani namus, niko ndani ya jabali, akanijilia annamus, akanibana, akanambia ikra, nikamwambia, akamweleza ile kisa mpaka mwisho. Shahadatu tazkiya ya Mama Khadija kwa Mtume ilikuwa nipi? Alimwambia kalla la yukhzika Allahu abadan. Katika riwaya nyingine, kalla abshir, furahika, la yukhzika Allahu abadan, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha. Akamwambia Mtume, innaka latasilu rahima, wewe mume wangu umewaunga jamaa zako, watasduqu lhaditha, ukizungumza wewe ni mtu mkweli, watahmilu lkalla, wajibebesha mazito, watuinu ala nawaibi lhaqi, na mtu akiwa na shida akikujilia wamsaidia. Akawa yuwamueleza Mtume tabia yake Mtume, anayemzungumza ni mkewe. Shahadatu tazkia huwa na uzito, tumetangulia kusema, ikitoka kwa mtu aliyeishi na wewe. Anas ibn Malik aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Mtume alipogura akaingia Madina, watu walimpelekea Mtume zawadi, kila mmoja alimpelekea hichi, yule kile ile. Ummu Sulaim mamake Anas akawa hana zawadi ya kumpelekea Mtume, akafikiria nimpe zawadi gani Mtume? Akamshika mtoto wake Anas, na wakati huo Anas ana miaka 10, akaenda naye kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, watu wamekuletea zawadi, mimi sina cha kukuletea, lakini nimekuletea mtoto wangu huyu akutumikie. Anas akaishi nyumbani kwa Mtume, ndiye anayebeba maji ya Mtume ya kutawadhia, ndiye anayebeba maji ya Mtume ya kujisaidia, ndiye anayemletea Mtume mswaki, ndiye anayeshika viatu vya Mtume, ndiye msiri wa Mtume. Mtume akiwa na jambo la siri atakutumana, alikuwa akimtuma Anas. Miaka 10, katika miaka 10 aliyoishi na Mtume, shahadatu tazkiya ya Anas ibn Malik kwa Mtume ni ile hadithi aliyosema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ahsana nnasi khalqan wa khuluqa.
Mtume alikuwa ni mzuri zaidi ya watu kwa umbile na kwa tabia. Kwa hivyo ndugu zangu, tukimsoma Mtume Muhammad tutaona zile shahadat at-tazkiya, shahada za kumtakasa Mtume. Shahada kubwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Shahada ya pili imetoka kwa Mama Khadija ambaye ni mke wa Mtume Muhammad. Shahada ya tatu imetoka kwa Mama Aisha, kana khuluquhu alquran. Shahada nyingine imetoka kwa Anas. Hawa niliyowataja ni watu walioishi na Mtume zaidi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Si kwamba shahada ni hizi nne peke yake, ziko shahada nyingi, lakini tumependa kuzitaja hizi ziwe ni kama namudhaj, ziwe ni kama mfano kwamba hawa waliishi na Mtume miaka mingi, na walipomzungumza Mtume tabia yake ilikuwa hivi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna kama tabia. Mwenyezi Mungu akikujalia wewe ni injinia, uinjinia wako hauna faida yoyote ikiwa huna tabia. Mwenyezi Mungu akikupa ilmu, wewe ni mwanachuoni, ni bahari, mutuni zote wazijua wewe. Ikiwa hizi mutuni hazitokuwa na tabia, wewe hufai. Mwenyezi Mungu akujalie wewe ni wakili, wazijua sheria za nchi zote, ikiwa katika uwakili wako huna tabia nzuri, hufai. Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni daktari, daktari bingwa, ikiwa udaktari wako kazi ni kutoa mimba za wanawake, hauna kazi nyingine zaidi ya hiyo, wewe katika udaktari wako hufai. Ilmu yoyote, takhasusi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu atakupa, ile takhasus cha kwanza ni tabia. Yule Hafidh Ibrahim katika Shuara wa Misri aliandika ile kasida yake maarufu, kam dha yukabidu ashiqun wa yulaqi fi hubbi misra kathirati lushaqi. Ameandika mpaka mwisho katika zile abiyati, amekuja akayazungumza haya tunayoyazungumza. Alisema umma wowote, asema huzingatiwa tabia zake. Ikiwa umma hauna tabia, na huo umma haufai. Katika jumla ya abiyati ameandika asema, walilmu in lam taktanifuhu shamailun tu'lihi kana matiyat ikhfaqi. Mwenyezi Mungu akikupa ilmu, ikiwa hii ilmu hutoipambana tabia, hiyo ilmu itakuwa ndicho kipando cha wewe kuporomoka. Kisha akamzungumza daktari, akamzungumza injinia, akawa yuwazungumza watu mbalimbali katika abiati zake ya kwamba hawa wote ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa ilmu, amewapa ujuzi, lakini sharti ya ujuzi wao kufanya kazi ni wauchanganye na tabia nzuri. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya tabia zake, maswahaba walikuwa hawaoni badala ya Mtume Muhammad. Sayyiduna Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha huyu ni kijana wa Kiarabu ambaye amezaliwa na baba na mama, asili yake si mtumwa, lakini ilitokea ile qadhaa ya Mwenyezi Mungu akachukuliwa mateka. Na hilo ni jambo zamani lilikuweko, watoto wacheza mahali, watu hupita na mafarasi wakawashika mateka wale watoto, wakenda wakawauza wakawafanya watumwa. Hili jambo likamtokea Zaid ibn Haritha, akashikwa mateka, akenda akauzwa katika ardhi ya Makka. Nani aliyemnunua Makka? Ameinuliwa na Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam wakati akimnunua ni kafiri, hajasilimu. Hakim ibn Hizam yuwamuita mama Khadija mke wa Mtume, amuita khalati, yani mama zao ni ndugu. Hakim ibn Hizam ni mfanyibiashara, amemnunua Akaenda kwa Mama Khadija akamwambia, khalati, nimeona mtumwa huyu ni mzuri, nimekuletea zawadi yako. Na Mama Khadija naye akamwangalia akamkuta Zaidi kijana mzuri, akamwambia Mtume, na mimi nimekupa zawadi. Zaid ibn Haritha akabakia ni mtumwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetangulia kusema Zaid alishikwa mateka, yuko na vijana wenzake wakashikwa mateka, akaenda akauzwa. Nyumbani kwao watu wamtafuta, baba yuwamtafuta, mama yuwamtafuta, maami wamtafuta, ndugu yake yuwamtafuta, hakujulikani Zaid yuko wapi. Mpaka babake alikuwa akiimba mashairi maarufu katika vitabu vya sira, bakaitu ala Zaidin walam adri ma faal ahayyun fayurja am ata dunahu alajal. Akiimba mashairi kama haya, wa inni la adri wa inni lasailun aghalaka ba'di sahlu am ghalaka aljabal la sa'umilu nassa al'isi fi al-ardi jahidan wala tasamu tatwafa au tasama al-ibil. Kizungumza maneno, mwanangu nakutafuta, jua likichomoza mimi nakukumbuka wewe, jua likuzama nakukumbuka wewe, mimi nitatembea ardhi kukutafuta mpaka nikupate, au labda nife. Akapata habari kwamba mtoto wake Zaid yuko katika ardhi ya Makka, amekuwa mtumwa. Akaondoka baba Haritha, vile vile akaondoka na ndugu yake Haritha na ammi ya Haritha, ya Zaid ibn Haritha. Wakaondoka wote wakaja Makka, wakamtafuta mtoto wao yuko wapi, wakaelekezwa yuko katika ile nyumba. Nani aliyemmiliki? Ni Muhammad ibn Abdullah. Wakamwendea Mtume akamwambia, tumekuja tuambie kima chochote cha pesa unachotaka sisi tutakupa, lakini utuachie mtoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam insafi yake akawaambia, mwaonaje mimi nikiwapa rai nzuri zaidi kuliko mliokuja nayo? Nyinyi mwataka kunipa pesa niwaachie kijana wenu, mimi nataka tumuulize huyu kijana, akiwachagua nyinyi mchukueni, sitaki shilingi yenu, lakini akiamua yuwanitaka mimi, basi na mimi sitowapa, atabakia kwangu. Mtume alijimakini vipi mpaka kuambia muulizeni? Mtume akamwita Zaid, akamuuliza Zaid, wamjua huyu? Akamwambia namjua huyu mbabangu, na huyu akasema huyu ni ammi yangu, na huyu akasema huyu ndugu yangu. Mtume akamwambia hawa wamekuja kukuchukua na mimi wanijua? Akamwambia naam, nakujua. Na wakati huu mtume hajatumilizwa, ni Muhammad ibn Abdullah. Mtume akamwambia chagua, ima uende na familia yako kwenu na mimi ni radhi, au ubakie hapa uishi na mimi. Zaid ibn Haritha akanyamaza. Alipotamka akamwambia Mtume, ma ana billadhi akhtaru alaika ahada, mimi siko tayari kuchagua kuishi na mtu mwingine nikakuacha wewe. Baba akamuuliza, mwanangu, wachagua kuwa mtumwa? Akamwambia naam, kuwa mtumwa wa huyu ni bora kuliko kuwa muungwana kwako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafurahi sana. Mtume akamshika Zaid ibn Haritha mkono akatoka naye kwenye Al-Kaaba. Makafiri wameketi wamejipanga. Mtume akapiga ukelele akawaambia watu, na washuhudisha kuanzia leo kwamba huyu Zaid ibn Haritha ni mtoto wangu, yarithuni wa arithuhu, nikifa ana haki ya kunirithi na yeye akifa na haki ya kumrithi. Babake na ammi na ndugu waliposikia hivi wakamwambia Mtume, radhina, sasa tumeridhika. Hii ilikuwa ni tabani. Kuanzia siku hiyo Zaid ibn Haritha akawa yuaitwa Zaid ibn Muhammad. Jina hilo likaendelea Zaid ibn Muhammad Mpaka watu wakaguria majina kule Madina, ikateremka aya ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, kila mtu aitwe na jina la babake. Ndio likarejea jina la Zaid ibn Haritha, lakini kabla ya hapo akiitwa Zaid ibn Muhammad. Ndugu zangu, swali, anapofikia Zaid ibn Haritha yuwachagua kuishi mtumwa chini ya mtumi, hayuko tayari kuishi hali ya kuwa ni muungwana kwa babake na mamake. Tabia ya mtumi aliyoishi nayo na Zaid mpaka Zaid akafikia daraja hii, watasawar ni tabia mzuri kiasi gani? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ameishi na watu wakafikia daraja wale watu hawako tayari kuishi na familia zao, lakini wako tayari kuishi na Mtume Muhammad. Na ndiyo Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu ta'ala anhu ardah, baada ya kusilimu akaishi na Mtume, akampenda Mtume, akaziona tabia za Mtume, na mama yuwakataa, amwambia mwanawe lazima urudi katika ukafiri. Saadi amwambia mama, siko tayari kurudi katika ukafiri. Mama amwambia Saadi, wewe ni mtoto wangu na mimi nina amri juu yako. Akamwambia ni kweli amri unayo, ila kumwacha Mtume, kuwacha Uislamu siko tayari, huna amri na hilo. Mama akamwambia, ikiwa hutomwacha Muhammad, ikiwa hutoacha dini ya Uislamu, nitaacha kula mpaka nife. Kisha hapa Maka watu wakikuona watembea watakutaja vibaya, watasema yule amemuua mamake, amemwacha njaa na mamake mpaka akafa. Saadi akamwambia sawa. Mama akaketi siku ya kwanza hakula, siku ya pili hakula, siku ya tatu, mpaka akadhoofika kabisa, akawa sikia njaa. Saadi akaenda akamwangalia mamake hali aliyoko na yuelekea kufa. Akaenda kwa shikioni akamwambia mamake, wallahi lau kanat laki mi'atu nafsi, lau Mwenyezi Mungu atakupa nafsi 100, fakharajat nafsan nafsan, ikatoka nafsi moja baada ya nyingine mpaka zikaisha zote 100, ma taraktu Muhammadan wala taraktu hadha din. Wewe endelea tu, mimi sitomwacha Muhammad na hii dini ndio nimeshaingia, sitoki. Kisha mwisho akamwambia fakuli inshiti au muti, kama wataka mamangu we kula tu, maanake mimi ndio niko hivi hivi, sitoke tena, na kama wajisikia kufa we kufa tu, haina shida. Mama alipoyasikia yale maneno na msimamo wa mtoto wake, akaitisha chakula akala. Hawa ndio masahaba walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tukizisoma tabia za Mtume twazisoma tu katika vitabu, lakini walioishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliathirika na yeye kiasi cha kuwa familia zao, watu wao walikuwa hawadharau, lakini familia zao walikuwa wakiwaweka baada ya Mtume. Mwenyezi Mungu akateremsha aya kumuhusu Saad ibn Abi Waqqas, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa mzazi wako ni kafiri, yuwakuwekea vitisho urudi katika ukafiri, Mwenyezi Mungu amwambia Saadi na kutuambia sote, usiwasikilize wazazi, bakia katika Uislamu, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao vizuri tu. Hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mus'ab ibn Umair ambaye alikuwa akiitwa Fata Makka, kijana wa Makka. Mus'ab, mkimsoma katika tarikh, uvaaji wa Mus'ab ibn Umair katika ardhi ya Makka hakuna aliyekuwa akijua kuvaa kuliko yeye. Mus'ab amezaliwa, amelelewa na mama, ni yatima, na amezaliwa peke yake Mus'ab ibn Umair. Na baba alipokuwa yuwafa aliacha mali akamwachia mamake, utamlea mtoto. Mama kwa sababu mtoto ni mmoja, alikuwa yuwampenda mtoto wake ajabu.
Wanasema katika tarikhi, Mus'ab akivaa nguo asubuhi, hiyo ujue ikifika mchana saa 8 itavuliwa ivaliwe nyingine. Na kila nguo anayovaa, ile nguo aliyovaa asubuhi namna ilivyomweka vizuri, mchana akivaa nguo nyingine utaiona imemkaa vizuri kuliko aliyovaa asubuhi. Na hayo ndiyo maisha. Mus'ab havai nguo kuanzia asubuhi mpaka jioni nguo moja. Hapana, ni uchafu huo kwa mamake. Mama amemtayarishia nguo hii, wavaa asubuhi, ikifika mchana waivua, wavaa nguo nyingine. Wanasema akija mahali ile perfume ambayo Mus'ab alikuwa yuanukia, hakuna mwingine mwenye perfume kama hizo. Asubuhi akija kwenye kikao na wenzake, perfume anayonukia ni nyingine, na ikifika jioni akibadilisha nguo, perfume anayonukia nyingine. Aliposilimu mamake akamwambia, ima uache Uislamu umwache Muhammad, au nitakunyima vitu vyote. Mus'ab akamwambia hakuna neno, kama ni nguo keti nazo, kama ni perfumes keti nazo, mimi ndio nimeshika hapa. Mus'ab ibn Umair alikufa katika vita vya Uhud. Baada ya kuuliwa katika vita vya Uhud, nguo sanda ya kuzikiwa, kijana ambaye kule Makka alikuwa amebandikwa jina aitwa Fataha Makka, akitokea ikiwa yuaja watu husema Fataha Makka yuaja, kijana wa Makka yuaja yule. Ilifika mahali amekufa, sanda ya kuzikiwa Mus'ab ibn Umair hakuna. Ile nguo ya kuzikiwa Mus'ab ibn Umair, wanasema katika tarikhi, ikivutwa ikija upande wa kichwani huku, ikifunika vizuri kichwani, miguu iko wazi. Ile nguo ikivutwa ikiletwa upande wa miguuni ili ifinike vizuri, kichwa kiko wazi. Mtume akamwambia maswahaba, ivuteni upande wa kichwani, chukueni majani muyaweke tu upande wa miguu, ndio sanda yake hiyo. Ikachukuliwa majani ikawekwa upande wa miguuni, ile nguo ikavutwa mpaka kichwani, akazikwa katika uwanja wa Uhud. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Amekufa ni maskini, amekufa ni fukara, lakini aya teremka yasema minal mu'minina, katika hawa waumini, rijalun, kuna watu sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walimuahidi Mwenyezi Mungu na wakawa wa kweli katika ahadi yao na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema faminhum man qada nahba, miongoni mwao kuna ambao washafariki kama huyu Mus'ab ibn Umair. Wa minhum man yantadhir, kuna wengine hawajakufa wako hai wangojea siku zao. Wama badalu tabdila, hawakubadilisha chochote. Tupiga mifano hii ndugu zangu, tuelewe ile namna Mtume alivyoishi na watu. Unapofika daraja umeishi na mtu mpaka mtu yuwamuona babake na mamake ni namba mbili, akuona wewe ambaye si babake, si ndugu yake, si mjombake, si yeyote, akuona wewe ndio namba moja. Tafsiri yake ni kwamba umeishi na yeye kwa upeo wa tabia mzuri ambao mtu huishi na mtu. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoishi na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Basi ndugu zangu, mifano si hii peke yake, mifano ni mingi. Abu Sufyan kafiri ambaye alisilimu katika fathi Makka, yani alisilimu mwisho mwisho wa umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku walipoingia Madina, baada ya kuwa wamevunja mkataba kwa kisa kirefu, baada ya kuwa wao ndio waliovunja mkataba wa Hudaybiyah, na Mtume wakati huo ashatia nia kwamba atakwenda Makka kwenda kuiftahi. Abu Sufyan akaja katika ardhi ya Makka, akaja katika ardhi ya Madina.
Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, akawa yuambembeleza Mtume, twaomba uongeze muda wa suluhu, kusiwe na vita. Mtume kawa hamjibu, kila akizungumza Mtume yuangalia kando, Mtume angalia kando, akimfuata Mtume upande huu, Mtume yuangalia upande huu, Abu Sufyan akija upande huu. Na Mtume ameoa binti ya Abi Sufyan, Ummu Habiba, Ramlatu bintu Abi Sufyan. Kwa lugha ya leo, yeni Mtume na Abu Sufyan huyu kafiri ni mtu na mkwewe, kwa lugha ya Kiswahili maarufu. Lakini Abu Sufyan ni kafiri, hajasilimu, na Mtume hana shughuli naye. Abu Sufyan alikwamba Mtume hamjibu kitu, akaondoka, akaenda nyumbani kwa binti yake Ummu Habiba, ambaye Ummu Habiba ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipoingia akaangalia mahali pa kuketi, akaona mahali pametandikwa vizuri, ndipo mahali anapoketi Mtume Muhammad. Ummu Habiba ameptandika vizuri. Abu Sufyani akaona kwamba huyu ni binti yangu na hapa ni nyumbani kwake, akataka kwenda kuketi pale anapoketi Mtume. Ummu Habiba akaenda akalikunja lile zulia, akakunja vile vitu vizuri vizuri vyote akaviondosha, akamwambia keti. Akamuuliza, hal araghibti anni anil firash, yani umechukia, hutaki mimi nikae kwenye hapa mahali, kwenye hichi kitanda hichi, hapa mahali pazuri nikae? Akamwambia, bal huwa firashu rasulillah, hapo ni mahali yaketi Mtume. Angalia, kati ya Mtume na babake, kwake yeye wa kwanza ni Mtume, si babake. Amwambia bal huwa firashu rasulillah, hapo ndio mahali Mtume akija huketi. Wa anta, wewe babangu, kafirun mushrikun najisun, wewe babangu kafiri, ni mushrik, ni najisi, hufai kuketi mahali anapoketi mume wangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Abu Sufyani akamwangalia binti yake akamwambia, laqad asabaki ba'di sharrun, mwanangu wewe una matatizo ya akili, imefika daraja ya muona Muhammad ni bora kuliko mimi. Amwambia naam, huwezi kuketi mahali anapoketi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hizi ndugu zangu ndizo tabia ambazo Muislamu anapozisoma katika sira ya Mtume, ndizo tabia ambazo Muislamu anapozisikia kuhusiana na Mtume, hana namna ila aziige, ila azifuate. Uishi na watu kwa namna ambayo wale watu wakuthamini wewe zaidi kuliko kuthamini jamaa zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile akhlaq, kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya mambo ambayo wameyaona kwako wewe. Na hili limetokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabia ambayo Mtume alikuwa nayo na maswahaba wake, tabia ambayo Mtume aliishi nayo na maswahaba wake. Maswahaba walikuwa hawaoni chochote mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio shahada tazkia tuliyozungumza kuanzia mwanzo kwamba shahada ya utakaso ya Mtume Muhammad haikutoka kwa binadamu. Kwanza shahada ya utakaso imetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe alipomsifu Mtume akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Kumalizia maneno ndugu zangu, mwanadamu huwa katika tabia au mwanadamu huwa na tabia tukufu, lakini iangalie Qur'ani ikimzungumza Mtume haisemi wa innaka la fi khuluqin adhim au wa innaka la sahibu khuluqin adhim. Qur'ani ikimzungumza Mtume yasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Ni sawa na ule msemo wa Kiarabu, rakiba fulanun katafai gharimihi, fulani amepanda mabega ya anayemdai. Au ni kama mfano wa ile aya Mwenyezi Mungu aliposema ulaika ala hudan Wako juu ya uongofu min rabbihim. Mwanadamu ule uongofu hadi juu ya uongofu, mwanadamu huwa katika uongofu, lakini Qur'ani ikisema ulaika ala hudan ni kuonyesha kwamba wale watu wameongoka kiasi cha kwamba wao wako juu ya ule uongofu, uongofu uko chini yao. Na Mtume ameambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, yani ni kuonyesha Mtume tabia zake zilikuwa nzuri sana, mpaka ni kama kwamba Mtume yuko juu, tabia za Mtume, tabia ndio ambazo kwamba ziko chini, Mtume yuko juu ya zile tabia ambazo kwamba ni tukufu. Na hii katika balagha ndiyo ile inayoitwa al-isti'aratu bilharfi, kuwazima bilharfi, wa innaka la ala khuluqin adhim. Upeo wa Mwenyezi Mungu kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulikuwa katika hali hii. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu inshallah atupambe na tabia za Mtume. Mwenyezi Mungu atupe baraka za kumzungumza Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tufufuliwe na Mtume.